Kwanza nimshukuru Mungu kwanza kwa kukutana leo na kuweka sawa kwenye hili swala. Swala la utopolo lilionekana lipo. Ndugu yangu Abdul Aziz Kazikazi Alwatan Kazikazi, niliona interview yake kutoka kwa Chabalala TV. Niliona akasema ananitafuta mimi. Sawa sawa, muasisi wa Madunduka. Ehe, akasema bwana anataka kunipa 500,000, muasisi wa Madunduka. Sawa, leo tutaiweka sawa tu. Bwana, hebu hiyo 500,000 ilete kabisa ili tuyaweke sawa haya mama.
Kwanza
Kabla 500,000, Mzaramo, taratibu taratibu, twende mdogo mdogo.
Alianzisha Madunduka taratibu taratibu.
Tunataka maana, wewe ndo muasisi wa neno mdunduka.
Ndio mimi sasa nilioianzisha Madunduka ni mimi.
Tunataka maana.
Ndio.
Sasa leo tunakuja kuielezea kwa mapana kwa nini ilikuwa Madunduka, na kweli niliita hilo nikubali.
Ndio.
Umeona? Sasa huyu alichokiahidi, hebu nipokee kwanza.
Mzigo upo na wasiwasi gani?
Ndio ulete basi, shida iko wapi?
Mzigo huu hapa. Umeona mzigo?
Haya, ulete huo mzigo.
Umeona mzigo? Tulia sasa kwanza.
Ulete sasa mzigo ili tuanze kuelezea.
Tulia. Mzigo huu hapa.
Haya ulete basi.
Mzigo ni unakuja ndio, si
Wewe si umeniahidi?
Mzaramo, lengo letu
huu hapa una wasiwasi gani?
Umetimia?
mzigo umekamilika.
Una wasiwasi gani? Si huu hapa tuhesabu.
Bwana, sasa mzigo mwingine hapa.
Na kama hujatimia tuna clarify. Yaani usiwe na wasiwasi.
Haya, wewe una wasiwasi gani?
Sawa, si tupo kwenye kulielezea lengo tu hili, alafu tunakuja sasa kuielezea Madunduka.
Kama utakuwa hujatimia, ngoja, kama utakuwa hujatimia tunaujazia.
Ndio maana nikakiri ni ukweli niloianzisha ni mimi. Sasa ndo tunaielezea sasa. Alwatan Kazikazi atimize ahadi yake.
Ahadi ni unapotimiziwa
Wewe timiza ahadi yako.
Hadi hapo bwana, umeona hiyo?
hii hapa.
Bana,
Hesabu.
Hesabu, hesabu.
Hesabu.
hii ukiangalia tu inaweza kama haikutimia, najua huyu Kazikazi
Hesabu. Nani?
Kazi ana babamba.
hana baya.
Ndio.
Kazikazi hana baya. Hii kati ya mfukoni.
Tayari.
Kwa sababu alinitafuta kwa ubani na uvumba.
Ndio.
Kwanza amehitaji kujua Madunduka alioanzisha ni mimi, kweli kaniona ni mimi. Umeona? Sasa akawa ananitafuta huyu mtu aloita Madunduka. Sasa tunakwenda historia rasmi ya Madunduka. Baadhi ya watu wanajua na baadhi ya watu hawajui.
Ndio.
Na Wazaramo tupo.
Uanzilishi wa Madunduka ilianzwa wakati Mwinyi Zahera anasema mastweka wangu wote wafungi, Bitram Mchimbi, Sapong, Yipe walikuwa wafungi, akasema nimwite mama yangu aje kufunga. Baadhi ya TV wanajua hapa, Shaffih Dauda, sijui nani, we nakumbuka ulikuwa Bona TV, nakumbuka unakumbuka enzi hizo. Nakumbuka kwa sababu nikawa naitumia ile Madunduka wana baada ya yeye kusema vile Mwinyi Zahera kwamba nimwite mama yangu aje kufunga kwa sababu wao hawafungi. Baada ya pale akaja akamchukua Moringa, akasema kama hajatimiza goli 13 yeye akatwe mkono. Moringa kweli akaenda mpaka goli 12. Wakati huo Haji Manara yupo kwetu, akawa ana posti kila siku nasubiria kumkata mkono Mwinyi Zahera. Umeelewa? Wakati huo sasa ndio ikaanza sasa kuwaita wale kina Sapong kina nani. Kwa kuwa nililitoa kwa wenzangu alikwenda hewani, lakini baadhi ya watu mnajua.
Haya.
Sasa tukaenda sisi mwaka jana tukaenda Zanzibar kwenye mapinduzi.
Kwenye mapinduzi.
Tukaenda wapi? Zanzibar kwenye mapinduzi. Tumekwenda Zanzibar sisi tumecheza na mechi ya kwanza na Mlandege nadhani ya mwisho
Mechi ya Mlandege ilikuwa ni ya mwisho. Ndio ambayo mmetoka ile.
Tumedraw mechi ya kwanza tulipoteza. Kwa hiyo tulivyopoteza ya kwanza tu sisi tulikuwa tayari tushatoka. Ile ya pili tuna mali kwa sababu timu inayoingia ilikuwa ni moja. Wakati tuko bandarini pale. Tuko bandarini. Sisi tuliwaona wenzetu Yanga wamepeleka watoto wa B, tukasema wamepeleka vikogwa. Wamepeleka vikogwa. Sijui tukisema vikogwa hamna mtu asoelewa, labda wewe uelewi. Vikogwa vile viembe vichanga vinavyotoa utomvu.
Ndio. Sawa sawa.
Alwata ni kazi kazi, sijui umenipata hapo?
Ndio, nimekupata vizuri.
Vile vinavyotoa utomvu, na kweli hawajapeleka full squad yao. Simba tulipeleka full squad, baadhi tu kama wawili hawakuwepo. Lakini tulichoshangaa kwenye kwenda kule, wale kazi kazi wote wako juu. Waliingia Simba B na baadhi ya wachezaji waliokuwa hawaitendei haki Simba, akiwepo Okwa, akiwepo Akpani. Sio Okra. Okra alikuwa anacheza kwa sababu Okra wakati ule alikuwa triple shamba, triple gereji. Anacheza mechi mbili, mechi bongonyo. Anacheza mechi moja, mechi ya pili bongonyo. Kwa hiyo alivyoenda kule na yeye alipona. Umeona?
Mbele akiwa striker tunamtegemea mzungu. Umeona? Baada ya kutoka ile mechi ya pili nayo tukadraw, tukapoteza ile mechi. Kwenye mpira wakati mwingine hawa viongozi wetu unatakiwa uwe mkweli. Uwe mkweli ili wajifunze. Lazima wakubaliane na ukweli. Ndio ile nikasema hauwezi kutusajilia, hauwezi kutupangia. Tumekuja huku Zanzibar kuja kuhakikisha kwamba tunachukua kombe, unatupangia madunduka. Nikataja kabisa Okwa nikamtaja kama Shamshama, Mwakitalima nikamtaja kama Akpani nikamtaja kama Mwakitalima.
Shamshama.
Godi, uongo kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli eh?
Okwa Shamshama.
Kwa hiyo wale wawili baada ya wiki moja tu tumerudi huku wakatolewa kwa mkopo, maana ilikuwa ndo tuko kwenye msimu sasa wa dirisha dogo. Nani afai, nani anafaa. Kwa hiyo nilikuwa mkweli, ndo maana wale wakapelekwa kwa mkopo. Wakati mwaka jana Silent Ocean Ramadhani Cup walianzisha hapa Mnazi Mmoja yale mashindano ya vijana kwenda hivi, walianzisha Kilimanjaro Star Cargo, na mimi na ndugu yangu tulikuwa ambassador, alitwita ndugu yetu Mohamed Soloka, tukawa ambassador. Tulikuwa na timu tatu, moja Silent Ocean, moja Kilimanjaro Star Cargo na nyingine ilikuwa K4S Security, na hizi zote zilifika nusu finali, ambayo moja Kilimanjaro ikaingia fainali na Nyambaya akachukua kombe. Lakini timu zetu zile tatu zilicheza nusu fainali. Alipita Engineer Hersi na gari yake, alivyopita akaniona kule niko mimi na baadhi, akaita Mzaramo njoo njoo njoo.
Aliita wewe dunduka bwana.
Hayo unasema wewe. Hakuniita hivyo. Hakuniita. Kaita Mzaramo. Tukafika baya, vipi safi nini? Engineer akasema kwenye mpira mimi nawashukuru sana nyinyi mashabiki, mnachagisha mpira wetu na nyinyi ndio mnatufanya mpira wetu unakuwa. Leo ukiangalia kama tunakuja Kongo tushawapita wapi wapi. Baadhi timu zetu sasa tunakwenda kusajili vizuri, na tukisajili vibaya nyinyi mnavyotupiga, unaweza tukawa tunasajili, yeye anasema tunaweza tukawa tumesajili dunduka au tunamvunjia mkataba. Kwa hiyo nyinyi mnatufanya sie tuwe makini. Kiukweli nashukuru sana. Na Engineer Alwatani, hata ukikutana naye muulize hiyo kauli tuliongea hatukuongea. Kwa hiyo inajulikana kwamba dunduka ni kitu kisichofaa. Unaweza Godi ukawa na mtoto wako nyumbani shuleni, yeye kila siku wa mwisho anaitwa dunduka kwamba hafai. Sawa sawa eh?
Ni kweli.
Unaweza kuwa hata na kiongozi wako hakutendei haki, anasumbua.
Kwa hiyo unatuambia wewe dunduka sasa
Akawa dundu.
Subiri nimalize.
hamfai. Ndio.
Kuwa mwepesi wa kusikiliza.
Usiwe na haraka.
Usiwe na haraka.
Sawa.
Ukiwa na kiongozi pia aliyokuwa hivyo pia unasema mimi sina kiongozi, ninadunduka. Yaani dunduka ni kitu kisichofaa. Kwa hiyo dunduka sio Simba, sio Yanga, sio Kagera. Kwenye kusajili wakati mwingine unakuwa kamari. Unaweza ukamsajili mchezaji lakini akawadunduka, lakini alipotoka huko amekwenda. Ndio maana mwanzo nikasema ilipoanzia ilikuwa kwa Bitram Mchimbi, lakini Sapong walikuja kwenye msimu mzima. Nadhani Bitram Mchimbi alifunga goli moja tu, huyu anakumbuka, na mwenyewe aliposti tu msimu wa masika nitafunga, ndo akafunga moja mwisho wa ligi. Lakini Sapongo alikuwa sijui ana goli tatu. Baada ya msimu mwingine Moringa ndo alinaniwa. Kwa hiyo ina maana ukiwa na mchezaji kwamba hawezi kuitosheleza klabu yako, kasajiliwa hela nyingi, huyo ni dunduka. Nadhani leo umeelewa maana halisi ya dunduka na mazao yake. Mwaka wa 4 huu toka imezaliwa dunduka hadi leo nimepiga hesabu mwaka wa 4 toka yuko Mwinyi Zahera ndo ilianzia kule.
Ndio. Ndio ilianzia kule.
Kwa hiyo sio dunduka we kwa Yanga tu, hata kwa Simba mchezaji.
Lakini sasa hivi iko wapi?
Kwa hiyo ile utopolo yule alisema kwenye timu yake, lakini mimi nilianza na ile timu ya Mwinyi Zahera. Mwisho akakusanya hela akaenda kusajili usajili mwingine ambayo kina Tonombe, kina nani.
Mbona ngoja mbona?
Kwa hali ambayo mnayo hivi sasa, viongozi wenu wanakuja mbele ya mkutano mkuu wakiwaambia kwamba mafanikio ni kufungua group la WhatsApp. Huo ni udunduka ama sio udunduka?
Hiyo haijulikani ni udunduka. Kufungua, subiri nikwambie.
Ngoja.
Kufungua, subiri basi nikwambie. Godi tulia, usiruke ruke, we tulia.
Ngoja hiyo udunduka sio udunduka. Kitu
Tulia.
Swali zuri.
kisichofaa.
Udunduka kufungua group la WhatsApp.
Ni mafanikio.
Je, watu wameendaje kwenye kuingia kwenye ile? Umeelewa? Kwenye je, watu wamelipokeaje?
Umeona?
Mzaramo, wewe ndugu yangu, hapa tunaongea mambo ya mpira.
Kwenye sisi tumepokewa vizuri. Ndio
Hivi
Mambo ya mpira.
tunaongelea mpira.
vilabu vyetu ni vilabu vya mpira. Mzaramo, timu zetu, mafanikio ya vilabu vyetu ni kufungua grupu la WhatsApp.
Labda wewe Godi.
Mafanikio ya vilabu vyetu ni kibegi.
Mafanikio kwenye msimu huu, subiri basi, kwenye msimu huu labda alisahau na kitu kingine. Na alilisema mafanikio ya kwanza katika vikombe viwili vya ligi, ngao ya jamii tumechukua Simba, ngao ya jamii ya wanawake tumechukua Simba. Tunakwenda kwenye FA tumekosa Mapinduzi. Tunakwenda kwenye FA, tunakwenda kwenye ligi. Mwendo bado mrefu.
Bado tunaelezana mpira Mzaramo.
Kwa hiyo hapa mafanikio ni tunayo. Kama wewe ulikosa ngao ya jamii kote kote, kwa wanawake umekosa, kwa wanaume, hayo sio mafanikio.
Yale ni ya mwaka huu 2024, ni msimu huu.
Hayo sio mafanikio. Si ndio huu umeanza?
Ule mkutano ni ya mwaka mliomaliza kikazi.
Mkutano si ndio huu?
Mliomaliza wa mwaka kikazi 2023.
Upi? Sisi tumefungua.
Kimpira, tukiweka kiwepesi kimpira, wewe kama mwanachama mpenzi wa Simba unahesabu kama mafanikio ama udunduka kuambiwa group la WhatsApp ni mafanikio?
Ni mafanikio, si umeweka kitu? Kitu kama umeweka ambayo watu wamekikubali. Ni nani una mafanikio?
Sasa nyinyi mlikuwa mnapinga medali ya fainali ya klabu ya Yanga shirikisho msimu uliopita na mkasema ni walikuwa hawana haki kwenda Ikulu. Mnajivunia kwenye mkutano mkuu kibegi, mnajivunia kwenye mkutano mkuu kwa mashabiki bora wa Africa Football League. Nataka tuambie kwenu udunduka una maana gani? Yaani udunduka kwa Simba ni upi?
Labda hujaelewa. Dunduka nilishafafanulia nyuma, lakini umeongea sehemu nyingine, sekta nzuri sana.
Nieleweshe.
Ukiwa medali yako wewe hawaitaki, yake yeye utaitakaje? Lakini kwenda kwa mama, rais wa nchi sasa hivi anawekeza kwenye mpira, sio kwa ajili ya Yanga. Yanga kafanya kitu kimeonekana, mfano kaenda fainali kakosa, sio yale tulishafanya nyuma, sawa sawa. Na hata sisi tungefika huko kwenda Ikulu tungeenda, umeelewa? Mama ana support kila sehemu. Yaani huyu mama katika mambo ya michezo yeye anatia kila hela. Ndio maana leo unaona watu wanakwenda, anatoa ile naniu support kubwa kwa watu watakaofunga magoli, lakini kama timu inakwenda nje imefanya vizuri, iko hatua nzuri ya kuitangaza hii nchi, anatoa ndege kwa gharama zake, watu wanakwenda. Umeona hata timu ya taifa ilitoa ndege, alitoa mama. Kwa hiyo mama kwenye michezo, yani yeye anataka kuhakikisha Tanzania inajulikana kila eneo. Kwa hiyo mama anapofanya kitu, we ukimpinga kiwa utiwe mama.
Utopolo ni Yanga, madunduka ni Simba, si ndio?
Madunduka ni kitu kisichofaa. Alafu madunduka
Wewe ni mtu wa Simba ndio ulitamka, wewe ni mtu wa Simba ndio ulisema kwamba Simba hii kinaokwa ni madunduka.
Sijasema Simba.
Tufanye urahisi, tufanye urahisi.
Yakina Shamshama
Sipo, wewe unapokwenda sipo.
Wapi huko?
Niliwataja wachezaji wawili na nikawataja kwa majina.
Wa Simba, watoto wako sio watoto wako kwa familia.
Wako wapi? Kwani wale niliokuambia imezaliwa miaka 4 nyuma kwa kina Saponge Yipe, kina Patrick Sibomana, Bitram Mchimbi, si ndio imezaliwa kule? Kwa nini hatuipi ile ile tulozaliwa? Tumesema mfano sisi tuwe kama wale, hatuwezi kuwa kama wale. Kwa hiyo ina maana hata kama kwetu walikuja hao ni tumekosea kama wale walipokosea. Kwa hiyo inatakiwa nyinyi muelewe na wananchi wanaosikiliza waelewe.
Yanga imenoga, Yanga imenoga.
Dunduka ni mchezaji
Kwa hiyo Yanga sio utopolo tena, Yanga imenoga, si ndio?
nini?
Ila Simba acheche acheche sana.
Imenoga wapi? Hebu subiri.
Kwa hiyo Simba madunduka, si ndio?
Subiri.
Tuondoke, sitaka tuondoke, sitaka tuondoke.
Subiri, subiri basi.
mpaka sasa hivi
Kwenye kunoga, kwani miaka 4 tulokuwa sie tunaumizeni ilikuwa. Ujue inaweza kunyesha mvua masika ukayaona yakatoka yakapita Msimbazi salama yakaenda kufia Jangwani. Uliona we. Alafu yakapita Jangwani salama yakafia Msimbazi. Ndio inavyokuwa. Yaani unaweza ukaona maji yakapita huku Msimbazi salama hajaathirika mtu akaenda kuathiri Jangwani na watu wote mliona hayo. Alafu unaweza yakapita Jangwani salama yakaathiri Msimbazi. Ndio hayo. Kwa hiyo ukisema kwamba mafanikio hii miaka miwili, wamepambana, wamepata, sio si wamepata, lakini sisi kabla ya hapo tumepambana miaka mingi zaidi na tukapata. Umeelewa? Na sasa hivi ndo tunaanza. Wakati tunaanza sie tayari tushabeba ngao ya jamii mbili. Haya ni mafanikio.
Mtaalamu,
na group la WhatsApp
Niambie.
twende sana na aliyotoa zawadi. Sogea hapo katikati, nafikiri nafasi yako kuzungumza.
Karibu, karibu.
Tueleze na wewe. Umetoa zawadi ya shilingi 500,000 kwa muasisi wa neno Madunduka. Kwanza umeridhika napo?
Ndio. Nimeridhika kabisa kwa sababu ndugu yangu nimemtafuta sana Mzaramo, umeelewa vizuri, hatimaye nimempata. Nimetumia nguvu nimefanya nimempata. Kwa hiyo rasmi mmemwona muasisi wa jina. Muasisi kavaa jezi gani?
ya kidondoka.
Na Lototo pale kavaa jezi gani? Kwa hiyo waandishi nyinyi mna akili, mmeshaelewa.
Aliyotuita utopolo anajulikana, alikuwa shabiki wa nani? Yanga. Ikaenda kwa nani? Hata kama hatulitaki ile faili ilienda. Na aliyoita dunduka ni nani?
Mzaramo.
Kwa hata kama walitaki, habari ndio nini?
Ndio habari ndio hiyo. Ndio jina lao.
Habari ndio hiyo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wazi mambo yote wameenda kwenye mkutano, wameonyeshwa ushindi wa watufunga goli 2. Watu wanahoji, mbona tano mjaonesha?
Tano zinaingiaje?
Wewe ulikuwepo Mzaramo.
Udunduka ukaendelea
Ngoja, ulikuwepo kwenye mkutano.
Nilikuwa
Mlionyeshwa goli 2 mkaoneshwa.
si mafanikio. Sasa subiri basi, ngoja basi.
Ngoja sasa, mafanikio kwa gani?
Mafanikio kwani zile mbili unadhania wewe ulizitaka?
Nani?
Zile mbili wewe hukuzitaka.
Ndio sasa.
Lakini baada ya kuwa umepigwa tayari, baada ya kuwa umepigwa ukawa sasa unasema si hatukutaka kwa sababu kimataifa.
Sasa
Ndio maana pale pale mimi nikasema Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai, sukari wapi, birika wapi, kijiko atapata wapi?
Ndio.
Ndio maana ukaenda kula mahindi, ndio imekuwa hivyo.
Sasa wewe ngoja kwanza,
Zile mbili alikuja kwa kishindo na kuzihitaji, lakini akafungwa.
ngoja kwanza. Wewe mbona hapo umetoka kuzungumza.
Kwenye kufungwa tano, sikiliza basi nikwambie.
Ngoja tulia, tulia Mzaramo, tulia basi, tulia. Tulia basi, tulia, zamu yangu. Hapo umetoka kutuambia hapa.
Haina shida.
Ulizungumza mama ambaye alishapita miaka 4. Umeelewa vizuri kwamba Okwa alikuwa sio mzuri. Alishafanya, alishapita. Mwenyewe umetoka kutuambia alishafanyaje?
Yashapita.
Alishapita. Sasa tuko katika msimu mwingine. Sasa msimu ambao tuliopo sio ule wa mbili nini?
Wa mbili bila.
Wa mbili bila. Tupo katika msimu mwingine.
Tuko msimu mpya.
5-1.
Sawa.
Sasa inatakana wewe pale kuna ukumbi waonyeshe hizi tano ziliingiaje?
Tano sasa ndio maana nakwambia. Unajua mtoto mdogo anachokifanya kitu anapewa zaidi mileage kubwa kuliko mkubwa.
Ndio.
Sisi tungekuwa tunapiga hesabu zile nne nne zile, tunakuja ile tano ya Emmanuel Okwi anatia kamba za kutosha. Tungekuwa tunapiga ile na kuweka mabango, tungekuwa hamna.
Ngoja kwanza.
Ndio maana nasema yanaweza kuja mvua masika yakapita Jangwani, yakaathiri Msimbazi, yakapita Msimbazi yakaenda kumalizia Jangwani.
Mzaramo, sikia. Sikiliza basi, Mzaramo, sikiliza. Wewe sawa, zile tano. Sawa, ngoja. Sikiliza. Zile tano hakuna mtu anakataa. Lakini tano zilizokuwa za mchongo ulikuwa unaona. Zile tano tu, zile tano walitaka Yanga wenyewe.
Vipi?
Kwa sababu kuna kiongozi wa kwa mtaki.
Walitaka? Aya, subiri basi.
Na ndio maana baada, sikiliza, baada zile tano Rushawe ilikuwa pale Jangwani.
Haya, ngoja hapo hapo sasa.
Ngoja kwanza, unakubali unakataa?
Ngoja hapo hapo nikwambie.
Ilikuwa nini? Rushawe ilikuwa wapi?
Tano zipi sasa nilizokufunga wewe tano?
Sio tano bila zile penalti tatu. Hizo tano zenyewe yani tano zenyewe za nini? Kamkumbe. Penalti zilikuwa tatu.
Penalti?
Zilikuwa tatu.
Sasa mimi utakuwa. Sasa penalti tatu refa katoa.
Kadi nyekundu zilikuwa ngapi?
Kwa kawaida.
Kadi nyekundu zilikuwa ngapi?
Zilikuwa ngapi kadi nyekundu? Sema wewe.
Zilikuwa ngapi?
Wewe unazozisema kwamba kulikuwa na ngapi kadi nyekundu?
Wacha kula chuma.
Kulikuwa na kadi nyekundu tatu pale au mbili?
Alwata. Bana tumalize hii
Hii Mzaramo si unaona?
Mkabidhi hiyo sio tano.
Lebo nasoma ngapi hapa? Lebo ngapi? Ngapi? Sema moja moja. Kuna ngapi?
5-5.
Kuna
Tano tano sasa hiyo ngoma draw.
Ngoma draw vipi?
Ukisema tano tano
5 hii umefika
umeiona hiyo?
anatakiwa kusema tano moja ili mimi niweke tano bila.
Umeona? Sikiliza sasa, ngoja kwanza.
Tano bila nayo ipo.
Ngoja kwanza. Kuna ngapi?
Aseme ili mimi nilete tano bila.
Oya, kuna ngapi hapa?
Hii tano tano.
Ngapi? Umeona vizuri?
Tano tano.
Kwa hapo ujumbe ushaeleweka.
Kwa hiyo tano tano ndio.
tena kapata haya.
Tena umepata haya.
TV ya haya.
Tano tano.
TV haya.
Geuka hapa haya.
Nenda angalia, nenda geuka haya.
Kabisa.
Angalia, nenda Mzaramo kamwangalie Pacome Zouzoua, kamwangalie.
Mgongoni. Hii hapa kwenye jezi ya juu.
Tarehe 24 Mungu akipenda. Yaani TV usiitumie mpaka tarehe 24 mwezi wa pili.
Kwani TV yangu mwite meneja aseme kama yangu.
Nani?
Hii umekabidhiwa.
Mwite.
Na wewe utaki unataka nini?
Mwite meneja. Bana meneja njoo.
Bana.
Napewa TV kweli yangu, njoo, njoo. Kama yangu sema nijitwishe mimi. Hii ya kwangu.
Hii ni zawadi ambayo umeahidiwa na Bwana kwamba utapewa.
Kwamba nitapewa, napewa.
Unapewa.
Tunaenda kwenye malipo, tunaingia huku kwenye malipo.
Bwana napewa hii. Napewa hii.
Tunaingia kwenye malipo.
Tunaingia huku.
Nyie msikate, tunakwenda napewa wanasema.
Tunaingia kwenye malipo. Tunaingia kwenye malipo.
Wewe sikiliza Mzaramo.
Tunaingia chumba cha malipo.
Longo longo.
Tunaingia chumba cha malipo.
Longo longo jingi.
Sasa umeelewa vizuri? Mpaka tarehe ngapi? Tarehe 24.
Mpaka
Tarehe 24 mwezi wa pili. Iwashe hii.
Hivyo. Wewe unachoona
Iwashe tarehe 24 mwezi wa pili.
Umwangalie Pacome.
wakati umeokota dodo,
Au ngoja nikwambie, au
Umwangalie Pacome.
umeokota dodo umeokota dodo kwenye mfenesi, unadhania yatakuwepo hayo?
ngoja nikwambie. Au nitafute ndugu yangu, tuangalie pamoja.
Yatakuwepo hayo.
Nitafute tuangalie pamoja. Oya tarehe 24, tarehe 24 aje huyu.
Tutaangalia pale kwa Mkapa.
Oya tarehe 24 aje.
Tano.
Sawa?
Dunduka.
Dunduka.